Katika mandhari ya kupendeza ya vilima vya Ngong kuliko na miradi ya kuzalisha umeme wa upepo, hisia sio za kupendeza kwa familia yake Esther Wazome. Tunampata akitazama simu pamoja na bintie wakiangalia picha za mpendwa wao Anthony Mwadime, mmoja wa Wakenya wanne waliohukumiwa maisha nchini Sudan Kusini. Anakumbuka simu ya mwisho aliyompigia.
He called me and said, "Mom, we are coming home on the following Wednesday." So he wanted to ask me, okay, what do you want me to buy for you? I told him the things that I wanted. He said, we speak in the evening.
Ndio maneno ya mwisho aliyosikia kutoka kwa mwanawe. Kilomita kadhaa kutoka Ngong tunaelekea katika eneo la Jericho pembezoni mwa jiji la Nairobi. Na hapa sikukuu haileti raha kwake Esther Osanya ambaye hajamuona mumewe kwa miaka 4 sasa.
He told me that someone broke into their offices and stole some items. So I knew maybe that is the story that led to the arrest. But I never knew that it's something that will lead for them to be jailed in life.
Familia nyingine iliyokosa maana ya msimu huu wa sherehe ni ile ya Tejal Gagda aliyeshuhudia kupitia simu jinsi nduguye Ravi Gagda alivyotiwa nguvuni.
We were on phone with Ravi when we realized something was going on, and he said there's some people who've come to arrest the owner of the company, so let me call you back.
Wakenya hao wanne Anthony Kea, Boniface Muriuki, Ravi Gagda na Anthony Mwadime walikamatwa na kutiwa nguvuni kwa siku 44 kabla ya kuhojiwa wala kupelekwa mahakamani. Baada ya miezi 6, familia zao ziliruhusiwa kuwaona tena.
He could barely be recognized because he hadn't shaved, his hair had grown long, it seemed like he wasn't even well.
And I looked and said, there's your son. I said, where? And they said, you don't know your son? I said, no, my son is not there. I couldn't recognize him.
They were surviving on one meal, that is a bun and a glass of milk.
Exactly a month after, our lawyer was threatened at gunpoint in front of the judge, in a courtroom, and forced to drop the case.
Kesi hiyo iliendelea hadi kutamatika bila ya wanne hao kuwakilishwa na wakili wao, na baada ya muda wakapatikana na hatia ya kulaghai serikali ya Salva Kiir kima cha shilingi bilioni 1.4. Kufikia wakati huu, familia hizi zilibisha mlangoni mwa waziri wa mashauri ya kigeni Balozi Amina Mohamed pasi na kuchoka.
And she even explained that she knew about the case and she was using diplomatic channels to bring our boys home.
But up to now, there's nothing they're saying.
If you cannot help your fellow people, how do you expect to help the whole Africa?
Huku wakiadhimisha msimu mwingine tena wa Krismasi bila ya wapendwa wao kuwa nyumbani, familia hizi zimesalia na ombi moja kwamba siku moja haki itapatikana na wapendwa wao kuachiliwa huru. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.